Baharini Zanzibar imesitisha usafiri wa boti za kutoka Zanzibar kwenda Dar na Dar kuja Zanzibar kwa siku 3 kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya. Akizungumza, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini Abdallah Hussein Kombo amethibitisha kuzuia safari hizo kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya na kuwataka wananchi kuwa waelewa, kwani wanafanya hivyo kwa usalama wa wananchi.
Kweli tumesitisha usafiri kwa dharura kwa sababu ya hali ya hewa. Tumepokea utabiri wa hali ya hewa kutoka wenzetu wa mamlaka ya usafiri, amani mamlaka ya hali ya hewa, wakituarifu kwamba kuanzia jana, leo na kesho hali ya hewa katika maeneo yote ya pwani yatakuwa sio shwari na kutakuwa na pepo kidogo zinavuma katika kasi ya mpaka kufikia kama about 30 mpaka 40 kilometers per hour. Hali ya mawimbi pia yatakuwa makubwa kidogo. Kwa hivyo kulingana na vyombo vyetu vidogo vidogo, hasa hivi vidogo vya abiria, maboti zinazokwenda Dar es Salaam na baadhi ya boti ndogo zinazokwenda katika visiwa vyetu, tumevizuia kwa kufanya safari hizo. Lakini kama meli kubwa kama Mapinduzi, kutokana na ukubwa wake na hali ya hewa hii inayokwenda, meli inaweza kusafiri na tumeiruhusu kusafiri kutoka Pemba kuja Zanzibar.
Meneja wa kampuni ya Azam Marine kwa kanda ya Zanzibar Ali Mohamed Abed amesema wamelipokea vizuri suala la kusitisha huduma za usafirishaji abiria kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya kwa ajili ya usalama wa wananchi na vyombo vya usafirishaji.
Tumelipokea kwa furaha na masikitiko kidogo makubwa swala la kusitishwa vyombo vyetu leo kutokusafiri baina ya Zanzibar na Dar es Salaam na Dar es Salaam kuja Zanzibar. Lakini kama kampuni tunahisi ni swala zuri sana kwa hali ya kiusalama zaidi, maana ukilinganisha na upepo ambao uliokuwepo leo, ukilinganisha na upepo ambao unavuma siku za kawaida, leo umezidi sana, kwa sababu unavuma 3.4 ambao ni upepo mkubwa sana, na unavuma 8.6 kwa sekunde unavopiga mawimbi yake. Kwa hiyo ni hali si nzuri sana. Napenda kuambia wananchi ili swala walipokee kama tulivyolipokea sisi kama kampuni, kwa sababu ukilinganisha kwamba sisi pia kwamba tunapata hasara kwamba leo hatuna operation aina yoyote, lakini tumelikubali kutokana na hali ya kiusalama. Kwa hiyo tumelipokea, na wao tunawaambia vile vile walipokee kwa moyo mkunjufu kabisa kama tulivyolipokea sisi.
Kwa upande wake, Captain Abrahman Salim Mzee na Captain John Mkwiche wanaelezea sababu zilizopelekea kusitishwa kwa safari hizo.
Imeanza tokea jana, ilikuwa hali ya hewa mbaya, upepo kuweza kusafiri, speed ya wind ilikuwa ilifika mpaka 45 to 50 km, na kutokana na hali ya vyombo vyetu vya aluminium havitoweza, tumeona havitoweza kumudu kwa safari. Kwa hivyo tulivyoona kwa usalama, safety of the passengers na meli yenyewe, bora tusitishe mpaka tuone hali ya hewa itavyokubali. Hali ya hewa.
Kiwango cha bahari kuchafuka kimekuwa kikubwa sana kiasi ambacho hata boti zetu zinaweza zikashindwa kuhimili hali ya hewa yenyewe ilivyo. Wimbi linafika mpaka mita 3.4 ambayo ni riski kubwa sana kwa chombo kama hiki kusafiri baharini.
Wananchi nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Safiri naenda Dar es Salaam, lakini tulipofika hapa tukaambiwa boti haziendi kwa sababu ya hali ya hewa sio nzuri. Nilikuwa nasafiri saa 6:30. Kwa upande wangu na upande wa wasafiri wenzangu, nimeona serikali imefanya jambo jema, kwa sababu tungeweza kupata ajali na tungeweza kupoteza maisha yetu. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Zanzibar kwa kuzuia boti kutokusafiri.
Inaweza ikawa ni heri kwetu sisi na ikawa vile vile ni usalama kwetu sisi. Maadamu hali ya hewa imeshatangaza kwamba hiyo hali ya bahari itakuwa chafu, basi sisi tutakubaliana nalo tu hilo.
Ni hali ya kawaida, ni mambo ambayo sio ya kutegemea. Kwa hivyo tumeathirika kiuchumi kwa pande zote, na kwa hali hiyo hatuna cha kufanya, inabidi tukubali matokeo.
Aidha, meneja wa kampuni ametumia nafasi hiyo kueleza wananchi utaratibu unaofanywa kwa wale waliokwisha kata tiketi kwa ajili ya safari lakini safari zao zikahairika.
Kiukweli, kitu cha mwanzo ambacho tunachokifanya mtu anapokuja kuja kurejesha tiketi yake, tunaangalia tiketi na kitambulisho chake. Ikiwa inafanana tiketi na kitambulisho chake, tunamsikiliza mwenyewe nini anataka. Kwa hiyo tunafuata zile stakabadhi ambazo unakuja na tiketi yako inafanana na kitambulisho chako, tunakurejeshea pesa zako. Kama unataka kupelekewa siku mbele, unapelekewa siku mbele. Kwa yule ambaye alionunua tiketi kwa njia ambayo anajua yeye mwenyewe bila kuwa na kitambulisho, yule hatumrefund wala hatumpeleki mbele.
Safari hizo zimesitishwa kwa muda na mamlaka ya usafirishaji baharini hadi pale hali itakapokuwa salama kwa ajili ya usalama.